Gari hapa. Na safari, yani na safari hapa ndo nilikuwa natoka ile gari.
Ah, gari letu li. Sasa tajiri.
Ama nishasafisha, sifanye hivyo, umesikia?
Eh.
Nishasafisha.
Tayari.
Hamna, sifanye hivyo bwana.
Mavumbi. Ah, kwa tunasafisha tajiri bwana.
Ah, okay.
Sasa tajiri hapa.
Yaani hivi ndio nilikuwa natoka naelekea Bagamoyo.
Ah, nyumbani maskani. Bana wewe.
Naomba kitambaa.
Bwana ndugu yangu bwana.
Nipe.
Nje bwana kitu. Ah, sikwambie mtu. Ila tangia niingie hapa. Eh, si umefunga nini?
Unakaa.
Eh, nitakaa lakini sio sana.
Unakaa.
Hapana bwana, mimi nataka haraka bwana.
Ah, una haraka.
Eh.
Ah, okay.
Bosi, samahani. Nimekuja na furaha lakini hii sio furaha yenyewe. Wewe mwenyewe unaona kabisa sio uhalisia, not natural. Mimi bwana nina matatizo zaidi ya 8.
Pole sana. Matatizo nane kwa binadamu mmoja sio poa.
Sio poa. Mimi najikaza tu.
Ah, pole sana. Kweli, kweli.
Umeona eh? Sasa katika haya matatizo 8 haya, matano yanasovika. Lakini haya matatu ndio kipengele. Yaani yanahitajika msaada. Matano nitapambana nayo, mimi si binadamu, nimeondoa matatizo.
Kweli binadamu ambao matatizo.
Lakini haya matatu, 1, 2, 3.
Hata hao matatu ilibidi tu pambane nayo.
Yaani haya matatu kwa kweli yatakuja kuni.
Ah, basi sawa, nishirikishe, tunaona shida.
Umeona? Haya matatu wala na yana ni muda.
Nishirikishe. Matano umesema una solve. Matatu sawa, hamna shida. Black ni rafiki yangu, wewe nishirikishe, hamna shida. Kama nitaweza, hivyo tunasaidiana.
Ah, nataka nianze kulia. Bwana, tangu boss tajiri nina shangazi yangu kutoka Kilombo.
Yeah. Wewe unashangaza kutoka Kilombo tangu lini ndugu yangu? Tangu lini?
Bwana yupo, mimi nakwambia ukweli, hiyo serious, yupo shangazi kutoka Kilombo yupo na tunaye, yani ndo kaja maskani.
Ah, okay. Kwa hiyo yupo pale.
Kaja maskani na yupo maskani. Yaani ukisema mtu tunaenda kumuona, tunaenda kumuona. Wamekuja na watu kama 8. Umeona eh? Bwana shangazi ameletwa pale kwa nia moja. Anaumwa figo. Figo yake imebanjuka. Yaani kama kuna mtu kaila. Yaani imemeguka. Kwachu. Sasa inahitajika figo nyingine. Daktari nilivyomuelewa akaniambia figo nyingine kupatikana.
Hii figo si ndio ipo kama kiarage hivi.
Hiyo. Hiyo.
Kwa hiyo wamebanjua kwa?
Kama wamekibanjua kama kiarage sawa, lakini imebanjuliwa.
Da, pole sana kwa shangazi.
Mimi niseme tu asante, ndio tatizo langu la kwanza. Na sasa daktari nilipomuelewa ameniambia figo nyingine kupatikana ina uwezekano huo.
Kuna uwezekano.
Lakini kwa nini tukate mpya akati ile imemegwa? Kwa akasema kuna mgonjwa mmoja naye alikuwa na tatizo kama lake, naye limeguka.
Hilo hilo. Ya, kweli.
Kwa akasema tutaunganisha ile kwa kile kipande.
Haya, ile imeguka kule kipande cha kule kinachukuliwa kinakuja kuunganishwa kwa shangazi.
Ehe, wanakiunganisha, unajua? Wanakiunganisha.
Kwa hiyo kile kipande kile cha huku cha mgonjwa mwingine kinaunganishwa kule kwa shangazi. Ndio inaunganika na kwa moja.
Inakuwa hivi. Walichotaka sasa madaktari ni milioni 170.
Milioni 170 inahitajika.
Ile sawa. Mimi nimeshenga kiokozi. Nikamwambia unajua hali yetu 170 tungekuwa na mahali ya mchele. Mimi nikamwambia ni samani. Ndugu sasa wamekusanyana wamekuja pale nani? Wamesema bwana mtafute tu mganga wa kusolve tatizo.
Ah, hapo ndo nimekuelewa. Kwa sababu milioni 170 mimi nilikuwa naona kabisa shangazi alikuwa anaenda kuishi.
Na anaondoka.
Kwa hiyo kumbe sasa kule kwenye masuala ya udaktari, masuala ya figo, mmepiga Basi hapo mmetisha hapo.
Kwisha. Tumecancel wewe.
Maana hapo tatizo kwisha.
Bado.
Bado tena.
Bado mganga. Mganga
Kuku?
tuzungukiwe 50,000 tu.
Kuku watatu na kati figo ni moja na wewe Black na nyinyi mnakubali vipi waganga wa mjini hawa?
Wewe sasa bora 170 au bora mganga?
Ah, kuku watatu ndo wana figo.
Ah, au kuku watatu tunachoenda kuwafanya. Mganga alichonielezea ni direction in the nation. Yaani maana yake ni kwamba uchawi wa kisaikolojia. Wale anaenda kutumia power kubwa sana. Kuku ana nguvu.
Yaani mimi niambie connection gani kati ya kuku watatu na hiyo figo? Yaani uhusiano, yaani hapo inafanyaje? Tunataka hapo nielekeze. Sababu kuku watatu, Black, hapo kisha kuku watamu, hapo inakuwa sio kweli dharau. Yaani shangazi kama mimi baba bwana kufa.
Sema hivyo tajiri.
Kuku watatu vipi sasa?
Nimekumbuka.
Yaani kuku anahusiana vipi na figo?
Alikuwa anasema yeye kwa sababu kuku pia ana figo. Ah, no.
Kuku ana figo.
Nimeshangaa eh? Sikia, kuku ana filigisi. Nimekumbuka.
Filigisi.
Ehe, zile filigisi tatu ukizichanganya, ukimoderate unapata.
Ako filigisi kujumlisha filigisi kujumlisha filigisi kujumlisha filigisi unapata sasa na figo.
Sikiliza, sikiliza, sikiliza. Sikiliza tajiri. Sikiliza tajiri.
Ndio hesabu hizo.
Tajiri. Tajiri ndio kwanza ndio kwanza.
Mimi nimesema nielekeze na matatizo yako sasa unakuwa unanichanganya. Tupo Hapa nyumbani haviendi.
Sikiliza dalili. Sawa.
Twende direct. Yaani tatizo usiniambie.
Direct ni kwamba shangazi anahitaji 50,000 tu apeleke kwa mganga, tatizo linaisha.
Sasa ni shangazi ni wewe.
Sisi tumechanga tunataka 100,000. Mimi niazime 50,000, 50,000. Tumechanga tunapata 100,000, bado 50,000 tu.
Sikia. Kwanza kuanzia leo habari za shangazi. Yaani usishirikishe. Wewe Black ni rafiki yangu. Ukija niambie hivi, Mwanya nina tatizo fulani naomba unikopeshe 50,000 nitalipa siku fulani. Masuala ya kusema sijui kuku watatu, sijui figo zimefanya zimebanjuliwa, sijui shangazi, sijui anashuruba shuruba, shangazi anajiuza.
Basi nikopeshe. Sawa, nikopeshe.
Hizo habari sio za kunishirikisha kabisa.
Nikopeshe. Nikopeshe 50,000 tajiri yangu, nina njaa.
Rudisha lini?
Mimi kesho kutwa, kesho nafanya kazi mpaka jioni. Na maana sasa nikilalala ile na nini na naangalia jinsi ya kukurudishia.
Hiyo kesho kutwa ndo naenda kufanyia gari yangu service. Hiyo kesho kutwa naenda kubadilisha oil. Kwa hiyo hiyo kesho kutwa nisikutafute ndugu yangu.
Sasa si maisha hiyo. Leo unarudisha hela yako. Chapu siwezi kunitafuta mimi, nakuja tu mimi napajua hapa. Sasa nimekuja kukupa hapa. Moja.
Moja hiyo.
10. Haya.
Ni 10 hiyo.
10,000. Kazi jembe ni jembe, 20,000. 30,000. 50,000, 40,000 shule nazo hizo.
Natosha.
Hamna bwana, hebu ongeza 10,000 tajiri. Sasa mimi na
Haya.
Hivi 50,000 hii natumia nauli ya sasa hivi hapa, hii ina nini baada ya mambo ya kula kula. Mimi nakwambia wewe tajiri.
Mambo ya kula kula tena.
Ah, no, yani si ndio hivyo.
Sio umesema.
Sikiliza tajiri, sikiliza.
Anyway, fresh poa.
Wewe una utajiri wako, wewe una moyo wako, mimi nakwambia, wewe una mbingu yako. Duniani hapo unaishi basi tu wewe hela. Si unajua sasa mimi nimekuta figo za Alhamdulillah.
Figo zako ziko sawa? Ziko sawa.
Nashukuru Mwenyezi Mungu.
Black langu hiyo.
Gari basi hili si unaliuza hili?
Ile hamna ile sio mtu ile.
Ah, unampa mama.
Ile sio
Sawa. Ah, shemeji, limekaa kike kike. Na hii ndo lako, hii ndo vitu vyetu.
Basi basi.
Wewe.
Kamjibu basi shangazi.
Sawa, yani mbona umevaa simbo sana? Alafu unapendeza.
Kai kama ngoma ndogo.
Tuache sisi maskini magodigodi haya. Maskini sisi.
Haya bwana. Black kesho kutwa basi jitahidi ndugu yangu.
Alhamdulillah nitakuja.
Hamna noma. Sio ningekutoa, hauna fika.
Poa. No, mimi nafika. Mimi nipo yako cha ng'ombe.
Ah basi sawa. Ah poa. Salimia shangazi bwana. Tatizo yako. Inuka hapo. Inuka wewe. Wewe Black inuka huko wewe, usinichanganye mimi sasa hizi. Mbona akili za kitoto wewe?
Umeniona? Umeniona?
Nimekuona mbona?
We.
Ukakimbia hivi ukajificha hapo.
Nilikuwa nakukumbushia bwana mambo ya zamani.
Ah, mimi ndo nakukumbushia wewe langu naomba.
Ya mambo ya zamani. Hela gani?
Hebu naomba hela yangu, nasikia.
Hela gani?
Naomba hela yangu. Sawa. Niambia kesho kutwa imejaa deni pita, nimehangaika na gari yangu wewe upo una enjoy enjoy unazula.
Hela ipi? Ah, nikikwambia kesho kutwa nakulipa.
Unavaa na suti kabisa, naomba hela yangu.
Kweli basi, ngoja kwa tajiri. Tajiri sasa unaanza kunitia aibu tena mbele za watu. Mimi nishakutambulisha kote huko.
Naomba hela yangu sasa. Naomba basi hela yangu.
Wewe ndo mwenye hela, Freemason ni wewe.
Hebu achana hizo mambo, naomba hela yangu bwana, achana na
Sababu unaniita kama hela gani? Yaani ukulipa, yaani nikupaje kupaje?
shangazi figo.
Ah! Ah! Nilikuja kupa kwako tena.
Hebu wewe kwa serious basi naye bwana, mbona unakupa mtoto kama mtoto?
Mimi sina shangazi, figo yake kumbe yule mganga muongo mpumbavu anataka kuku, unajua? Figo yake imefeli. Shangazi is over. Yani is deadline. Hapa unaponiona hapa, sio kupendeza kwangu hivi. Mimi nishakupendeza. Naenda zangu msibani Dodoma yo. Sasa zile pale. Na hapa ninapokuambia liko naangalia nimkope nani mimi dauli.
Dodoma hapo. Dodoma hapo msibani wapi?
Dodoma.
Umesema huko.
Eh.
Wewe ulikuwa unaenda huko. Nacheka. Wewe ni mwongo sana wewe, naomba hela yangu. Wewe cheka wewe hapo.
Huko
Cheka, wewe ni mwongo, nakujua Black ni mwongo sana wewe. Afu sitaki mazoea na wewe, naomba hela yangu bwana.
shangazi amefariki. Huko si nimetokea stendi. Hapa nakwambia
Amefariki ndio, viumbe vyote vitafariki hivi hiyo bana, ni mambo ya kawaida bana. Naomba elfu 50 yangu bwana.
sasa mzima nakupani naenda Dodoma. Huku naenda kuchukua begi yangu, nimesahau begi moja. Mabegi yako pale. Kama vile twende stendi ukaona mabegi.
Twende wote Dodoma.
Tunaenda kweli, twende msiba, nitashukuru.
Twende.
Tena na uzuri.
Kwa mguu. Naomba hela yangu bwana.
Sikiliza basi.
Naomba hela yangu bwana.
Sikiliza basi. Kigari kile chako unacho na kuna tu Dodoma.
Ah.
Nikopeshe shilingi 15,000.
Mimi siendi msibani wala si.
Nikopeshe shilingi 15,000 sasa.
Tena nikopesha 15,000.
Naenda tu Dodoma nazika tu chap. Narudi kesho kutwa. Hiyo kesho kutwa narudi na elfu ngapi? 65,000 yako.
Dodoma siendi, sikia, Dodoma siendi. Kazike, sawa. Nitumie hela yangu.
Ah ah. Nipe 15,000.
Ah, sina 15,000 sina.
Ah, nikopeshe sasa tajiri.
Siwezi kukopesha.
Sikiliza basi.
Siwezi kukopesha wewe hela tena kwa sababu gani? Wewe ni usumbufu na kuahidi hivyo. Afu ni Uswahili. Siwezi mimi kukopesha tena pesa yoyote.
Sasa mimi naendaje Dodoma? Naendaje? Kuna tajiri yangu nani mwingine? Ah, naendaje? Naendaje?
Yaani
Naendaje?
nikukopesha 15,000 tena mimi? Mimi nitakuwa chizi, nitakuwa chizi, nitakuwa najiuza mimi.
Ni ah.
Siwezi kukopa hela wewe tena, wewe siwezi kwenye maisha yangu.
Sawa.
Siwezi abadan asi.
Siendi, basi siendi Dodoma. Mani. Basi. Basi.
Hela yangu lipi?
Mimi nakulipa nikirudi. Nikopeshe 15,000 niende nayo mimi.
15,000 sina.
Sasa unatoa wapi? Basi siende msibani, simziki basi, shangaza ajizika mwenyewe basi. Ndio rizika basi, ubinadamu.
Usimzike, usimzike.
Ubinadamu wako umeishia hapo.
Usimzike.
Ubinadamu wako umeishia hapo.
Usimzike.
Anaacha mimi.
Aliwe na wadudu mpaka akome.
Haina shida.
Poa.
Wewe ndio umeishia hapo ubinadamu wako. Ah, yuko serious huko. Tajiri subiri kwanza. Nipe shilingi 300 pesa.
Hela yangu lipi?
Nakulipa msibani. Yeye Yule msibani jamani tajiri. Ah. Bwana aliacha mjinga bwana. Sikiza basi.
Hela yangu unanilipa unilipa. Sisubiri. Umeona mtu akizungushwa?
Naona.
Nauma.
Umenizungusha. Inakera alafu.
Nitumie hela yangu bana.
Sawa.
Twende kusumbuana sumbuana.
Inakera. Sawa.
Sawa. Naomba hela yangu.
Mdada yule anakuja, sisi tumtongoze. Mdada.
Black. Hela yangu. Hela yangu lini? Hela yangu lini? Hela yangu lini? Ha? 50,000 muda gani unanipa hela yangu? Mbona kwa Mswahili? Sasa utanilipa muda gani? Mbona siku zinazidi kwenda? Nimekwambia hiyo hela inatakiwa ifanye kitu. Ni mara 10 wewe ungeniomba wewe na kichogo chako hicho kama mwiko. Alafu pia kunizungusha zungusha hiyo hela, singekuwa unazungusha zungusha kama makalio ujiuze tu hapa mjini babu, kuliko hicho unachokifanya. Ungejiuza tu basi kama vipi? Tujue moja, yani tujue moja unajiuza wewe, tutoe tunakupa hela bure kwa sababu unapenda hela za wanaume wenzio, watu ambazo wamezihangaikia. Dodoma sasa utume pesa kwenye simu, kwani mpaka ugeuke? Unapenda kugeuka geuka eh? Kwa nisubiri ugeuke, nikusubiri ugeuke, si ndio? Hela yangu utanipa. Wewe hela yangu utanipa. Wewe kumbe unijui, hela yangu utanipa. Aika. Naomba nazi. Naomba nazi mke wangu hapo. Kuna nazi zipo hapo. Njoo nazo zote. Hela utanipa. Wewe kumbe unijui. Wewe unafikiri utajiri nimeupateje huu? Unafikiri gari nimelipateje? Unafikiri hey, hela yangu kirahisi tu. Bora ungeomba. Bwana Mwanya bwana, kuna mitikasi.
Hizi hapa.
Ziko nne, si ndio?
Eh.
Sawa.
Vipi, mbona nazi tena?
Na kuna sehemu naenda kutengeneza kitu. Sasa hizi zitahitajika hizi.
Lakini iko nataka nikazipikie.
Wewe mdomo mdomo. Unaona kama mapishi yako yanakosa nazi, chukua pesa pale kwenye meza, kanunue nazi, pika hapo. Na kwanza usinihesabie mchana, mimi nitakula usiku.
Sawa, haina shida.
Sawa? Haya, ndani. Nakuja.
Haya.
Kila kitu kipo sawa?
Eh.
Na mahitaji sijui?
Hamna kila kitu, ni hizo nazi tu.
Haya basi. Wewe hela atalipa.
Safi sana. Ajira naowapa naona inaelekea kwaji. Sasa mdogo wangu, kuna makampuni 8, Temeke, Buza na hapa wanapaita Tandika. Tandika na Buza ndio karibu karibu. Kwa hao wote watakuwa wafikishiwe bidhaa. Na kuuliza, waambie hivyo tumetoa bahari ya Hindi. Tumefuata na meli.
Wewe baba wewe. Hangaika na wewe, wewe upo huku unacheza cheza samaki samaki, unacheza na mito, unaogelea, unaenjoy.
Nacheza natafuta hela mimi hapa.
Unatafuta hela vipi na kati nani unachezea maji machafu haya?
Wewe hela hii wewe.
Kwamba
Hii hela wewe njoo wewe hii hela itajiri hapa ndo nakupata yako yote 50,000. Muoneshe. Hela hii.
samaki eh.
50,000 inapatikana hapo nafikiri napata wapi? Nataka nikajiuze.
Ah, basi sawa. Kama umeamua kujituma kwa ajili ya kunilipa hapo fresh.
Fresh.
Kwa samaki umepata. Ah, naomba hela yangu.
Nimepata
Twende direct bwana, naomba hela yangu. Yaani sitaki ile ukorofi na wewe, sitaki kabisa kujibishana na wewe, naomba.
sina hela. Sina hela hapo ndo mzigo wangu ndo huu hapo, wengine wanauvua vijana wangu pale.
Basi naondoka na kindo cha samaki.
Wewe hebu ngoja kwanza.
Naomba hela yangu bwana.
Pia bidhaa yangu bwana.
Kampuni yangu toka. Wewe mimi kwanza leo mimi ndo bosi wenu. Sawa. Vua samaki hapo. Wewe babu naomba ondoke. Kampuni yangu sasa hivi.
Bwana sikiliza bwana, nitakulipa 50,000 yako tajiri. Mwambie nasikiana huko.
Naomba hela yangu. Sikia.
Nakulipa.
Hem, ngoja niache tamaa. Masuala ya samaki nisije nikasirika na mambo ya samaki.
Unaenda kufunga nini? Mboga huko.
Nisikilize. Subiri kwanza. Naenda kuunga mboga. Leo nimekuja kuzivunja zote. Unakuwa chizi wewe. Zote hizi. Kama unilipi anavunja zote, navunja hizi. Unakuwa chizi hapa hapa. Na hivi una nywele kwa hiyo itakuwa ni rahisi.
Kaka. Yako namba yako ndio hii.
Namba yangu ya Tuma bwana. Na navunja. Wewe.
Tumi bwana, tumi bwana. Pata 150.
Jina lije good luck hapo. Ah, sasa sio 50,000 kamili. Tuma 55,000 na kutolea na usumbufu.
Ah.
Ah, na sasa kwangu naenda kuuza wali kwa
Hiyo.
imekuja hapo fresh. Sasa mpaka tuanze kutishiana mambo ya nazi ndo ulipe hela za watu na wewe.
Amana kabisa umeamua uchawi.
Wewe kumbe ni mvuvi wa samaki bwana.
Navua bwana. Alhamdulillah ndio biashara yangu.
Na ile cheni ya dhahabu iko wapi? Ile cheni ya gold.
Ipo ina gold gani bwana?
Ah, hiyo chuma hicho basi kama ni hivyo. Kama unavua samaki hilo ni chuma.
Nenda bwana, ushachukua mtaji bwana.
Mwejiajiri. Samaki hii ndio za Tanganyika au? Ndo ukome kukopesha kopesha wauni. Unakopa wauni.
Fanyeni kazi, endeleeni. Chukueni samaki wekeni hapo, tunaenda Buza. Sisi tunapata hela na nauli. Mpigie faizi, mpigie.